Mtoto huyu ambaye hapati upendo wa kutosha, kwa mfano kama na watoto wawili, mmoja ni unampenda sana, mwingine unambagua, pengine kwa sababu hafanyi vizuri, hajitumi darasani au ni mvivu. Kwa sababu hiyo, yule mtoto atakuwa ni mtoto mwenye hasira, si na wewe tu, atakuwa ni mtoto ambaye anachukia mamlaka. Kila atakapokuwepo tu ambapo kuna mamlaka iliyoko juu yake, atakuwa na fight sana hiyo mamlaka, anaanzisha ugomvi usio na sababu, anapambana na viongozi wake. Kwa nini? Kwa sababu hakupata upendo unaostahili au alipata ni upendo wa ubaguzi pale nyumbani. Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye ni mzima atagombana naye, ni kwenye nyumba za ibada wale viongozi wake atagombana nao, ni kazini atagombana nao. Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto ambaye hapati upendo wa kutosha. Si hivyo tu, shuleni utaona ni mtu ambaye anapigana sana, ni mtu wa ngumi sana. Kwa nini? Kwa sababu hapati upendo wa kutosha. Kwa hiyo kesi nyingi sana utakazokuwa unazipata ni za magomvi huko anakokwenda.